Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Kwa majina yangu naitwa Cecilia William. Leo tupo Kibada, wilaya ya Kigamboni, katika shamba la samaki na nimekutana na mwenyeji wangu ambaye atajitambulisha anaitwa nani na ataelezea kwa undani kuhusiana na Big Fish.
Kwa majina naitwa Peter Dominic Shirima, ni farm manager katika mradi huu wa ufugaji wa samaki, na katika shamba letu la Big Fish viko vitu tofauti tofauti tunafanya, lakini kikubwa tunachofanya hapa ni kuzalisha mbegu ya samaki, kwa maana vifaranga vya samaki, na tunazalisha vifaranga vya samaki aina ya sato. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi tunachofanya ni kutoa elimu ya ufugaji wa samaki, tukitambua kabisa kwamba watu wengi wanakwama kwenye miradi tofauti tofauti hasa ya ufugaji wa samaki kwa sababu ya kukosa tu elimu sahihi. Sisi tunatoa elimu kwa ajili ya kufuga samaki. Lakini kitu kingine kikubwa tunachofanya, tunafuga samaki na pia tunauza chakula cha samaki. Karibuni sana Big Fish, tujifunze na tufuge pamoja.
Umesema mnajihusisha na ufugaji wa samaki aina ya sato. Kwa nini ni sato na isiwe samaki wa aina nyingine?
Kwa Tanzania samaki wa kufugwa zaidi ni sato na kambale, ndio samaki ambao wako common wanafugwa. Lakini sisi tumeamua kwenda kwenye sato zaidi kwa sababu watu wengi wanapenda sato na hawana kizuizi sehemu yoyote, tofauti na kambale. Kwa upande wa kambale, soko la kambale kwa Tanzania sio kubwa sana. Kwa hiyo tumechukua samaki ambao kwenye soko wanaenda zaidi. Sisi tunatoa mafunzo ya sato zaidi, lakini hata kambale tuna uwezo wa kuwafundisha watu. Kwa mfano, kuna watu wengi wanakuja, baadhi ya watu wanakuja wakidai kwamba wanataka kufuga samaki wa aina ya kambale. Hatuwaachi, tunaenda nao. Lakini kama kwenye sato tuko vizuri zaidi kwenye sato, lakini hata kwenye kambale tunaweza kuelekeza watu, na wako wanaokuja na wanajifunza, wanafanya. Kwa mfano, labda maeneo yao yana soko hilo la kambale, hatuwanyimi hiyo fursa, tunawafundisha.
Kwa mtu ambaye anatamani na yeye afuge samaki, ungeweza kumshauri nini?
Kusema kweli, katika ufugaji wa samaki ni sekta ambayo sasa hivi inakuwa kwa kasi sana, ambapo ukiangalia kwenye vyanzo asilia ambao samaki wanapatikana sasa hivi wanaenda wakiisha, wakipotea, na population au namba ya watu inaongezeka kila siku na kunapokucha. Kwa hiyo tunashauri watu wafuge samaki kwa maana ya kwamba vile vyanzo asilia vimeshakuwa vimeharibiwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunashauri watu wafuge samaki, na ufugaji wa samaki kwa Tanzania ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi sana, lakini watu wengi wanaingia kwenye sekta hii wakiwa hawana elimu au uelewa mzuri, baadaye wanafeli, inasababisha watu wengine kukata tamaa. Kwa hiyo tunawashauri kabla hujaingia kwenye sekta hii ya kufuga samaki, lazima upate elimu ya uhakika. Viko vyanzo vingi vya elimu, lakini hata hapa tunatoa elimu. Karibuni sana.
Samaki aina ya sato tunawafahamu kwamba wanapatikana Mwanza. Je, mnawezaje kufuga hapa Dar es Salaam?
Samaki aina ya sato wanapatikana Mwanza ni kweli, na sasa kwenye Ziwa Victoria, lakini hata hapa Dar es Salaam tunafuga kwa maana ya kwamba Ziwa Victoria ni bwawa la maji baridi au maji yasiyokuwa na chumvi, na maji tunayotumia kufugia hapa ni maji baridi pia ambayo hayana chumvi. Kwa hiyo mazingira ni yale yale, tofauti tu ni kwamba kule ni mazingira asilia na hapa tunawafuga na tunawapa chakula, wanakuwa tu vizuri.
Hayo maji ambayo mnakuwa mnayatumia huwa mnayabadilisha?
Ya, maji tunayatumia kufugia samaki tunayabadilisha. Huwa sosi yetu ya maji au sehemu maji tunayopata mara nyingi ni maji ya kisima, ndio maji mazuri, lakini wako wakulima ambao wanaweza kutumia maji ya mtoni au maji ya manispaa, lakini maji ya kisima ni mazuri zaidi.
Mnayabadilisha kila baada ya muda gani?
Kwenye ufugaji wa samaki mara nyingi ili uweze kubadilisha maji unayofugia samaki inategemea na mfumo unaotumia, lakini pia inategemea na aina ya chakula unachotumia. Ukitumia kila kitu kikiwa vizuri, maana kama chakula unachotumia ni kizuri, kina ubora, maana yake at least kila baada ya mwezi unaweza kubadilisha maji. Lakini mara nyingi hatushauri wakulima kwamba tuwape muda kabisa unatakiwa ubadilishe maji baada ya muda gani. Tunawashauri, tunawafundisha namna ya kugundua maji yamechafuka, kwa sababu huenda kutokana na mazingira yake maji yakawahi kuchafuka. Kwa hiyo tunawafundisha namna ya kugundua maji yamechafuka, kwa hiyo muda wowote anaweza kubadilisha maji.
Pia tunapenda kujua kuhusiana na lishe ambayo mnatumia kuwapa samaki.
Kwa upande wa chakula cha samaki, viko vyakula vya kutengeneza mwenyewe, lakini vyakula ambavyo ni bora zaidi ni vyakula ambavyo vinatoka kiwandani. Vyakula vya kiwandani ni vyakula ambavyo vina zile content zote ambazo unafikiria zinahitajika kwa ajili ya kujenga mwili. Kama binadamu tu tunavyokula, kuna wanga, kuna protini, lakini utofauti wa chakula cha samaki ni kwamba tu chakula chake kinaelea. Na chakula cha samaki kinavyokuwa kinaelea, maana yake samaki wanakula chakula kinachoelea, kikizama ndani ya maji hakiliki. Ni kama vile tu mtu anayefuga kuku, kuna chakula cha kuku kinatengenezwa.
Ambacho kinakuwa kimechanganywa mapumba ya mahindi, kuna mashudu, kuna material yote ile yanakuwa na protini, wanga na vitu vingine. Na chakula cha samaki kiko hivyo hivyo.
Lishe ambayo mnatumia hapa Big Fish ni ambayo mnatengeneza wenyewe au mnanunua?
Kwa hapa Big Fish tunanunua kutoka kiwandani.
Lakini pia ningependa kufahamu kuhusiana na changamoto ambazo mnakutana nazo.
Changamoto kubwa kwenye ufugaji wa samaki kuna vyakula, ndio changamoto kubwa zaidi, kwa maana ya kwamba vyakula vya samaki vingi wakulima wengi wanavyotumia na hata tunavyotumia sisi vinakuwa ni imported kutoka nje, ni vyakula ambavyo vinatoka nje ya nchi. Kwa hiyo mara nyingine vinachelewa kuja, unakuta mwezi mzima hamna chakula, makampuni yanauza vimeisha. Lakini changamoto nyingine kubwa pia ni bei, kutokana na kwamba vinatoka nje hata bei zake ziko juu sana. Lakini ukiachana na changamoto ya chakula, kuna changamoto nyingine ya mbegu ambayo tunajitahidi kwa nafasi yetu kuisuluhisha, kwa maana ya kwamba kwa Tanzania ziko hatchery chache sana ambazo zinatoa mbegu ambayo yenye ubora na uhitaji wa vifaranga ni mkubwa mno, lakini hatchery zinazoweza kutoa kukidhi yale mahitaji ya vifaranga ni chache. Kwa hiyo sisi tuko hilo la hatchery tunalifanyia kazi kila siku, tunajitahidi kuimprove. Changamoto kubwa ndio hizo, lakini changamoto nyingine kubwa zaidi ni watu wengi kuingia kwenye ufugaji wa samaki bila kuwa na elimu sahihi. Kwa hiyo ni vizuri sana watu kabla hujaingia kwenye samaki, maana watu wengi wanasema niliona YouTube, niliona wapi, lakini hana yule elimu kutoka kwenye sehemu akaona na akajifunza ule ukweli. Watu wengi wanaangalia YouTube, wanafanya, baadaye wanagundua haiko hivyo, wameshakosea na wanakata tamaa.
Umezungumzia swala la chakula kwamba kuna muda inachelewa mpaka mwezi mzima unapita chakula bado hakijafika. Nyinyi hapa mnatumia njia gani kwa wakati huo ambao chakula kinakuwa bado hakijafika? Mnakuwa mnafanya nini ili kuwalisha?
Njia tunayotumia sisi na tunawashauri watu wengi kutumia ni kuweza kujua mahitaji ya chakula unayohitaji shambani kwako angalau kwa miezi mitatu au minne. Kwa hiyo mara nyingi sisi tunachukua chakula cha muda mrefu, tunakuwa na hesabu ile ya chakula tunachokihitaji labda kwa miezi miwili, na kabla ya miezi miwili kuisha tunaanza kuendelea kutafuta chakula ili miezi miwili itakapoisha hata kama hakipo tu tumesha book kingine, tumeshanunua kingine kiko store.
Nataka kujua ushiriki wa vijana katika ufugaji wa samaki.
Ushiriki wa vijana kwa sasa ni mkubwa, kuna mwamko mkubwa sana kwa vijana kwenye kufuga samaki, lakini kama tunavyojua changamoto kubwa ya kuanzisha shughuli yoyote ile au mradi yoyote ni mtaji. Vijana wengi tunatamani kujihusisha na samaki, lakini changamoto ni mtaji. Lakini tunashukuru wako watu ambao wanasapoti vijana, ikiwemo serikali inasapoti, inatupa mtaji, na vijana wengi kusema kweli, hasa hasa kwenye upande wa Ziwa Victoria huko kuna vijana wameweka keji au vizimba wanafuga kutokana na ile mitaji ambayo serikali inawapa, lakini pia watu binafsi. Kwa mfano hata sisi tunapofanya kazi hapa ni watu binafsi wametuwezesha, kuna watu wengine wanawezeshwa na serikali. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Kitu kingine ambacho watazamaji wangependa kujua ni kwamba vifaranga mnavyovizalisha hapa mnaviuza baada ya muda gani?
Ufugaji wa samaki kuanzia unamzalisha kifaranga mpaka unapokuja kufika umri wa kumuuza inategemea pia mtu atamnunua kwa shilingi ngapi, lakini mara nyingi tunafanya baada ya miezi miwili. Kifaranga kikizaliwa kinakuwa na gramu 0.01, lakini tunakuja kumuuza akiwa mpaka na gramu 0.5.
Kitu kingine ambacho mtazamaji angependa kujua au kufahamu ni kuhusiana na soko ambalo wewe unatumia kuuza vifaranga hivi vya samaki. Wateja wako wapoje? Unaonaje soko la samaki?
Soko la samaki kwa maana ya vifaranga na samaki wakubwa liko kwa design hii. Kwa maana ya kwamba vifaranga sisi tunauzia wakulima wadogo wadogo. Kuna ambao wakulima ambao wanaweza kufuga faranga 1000, faranga 500, faranga 200 tunawauzia, ambao wengi wako hii pwani, upande wa pwani. Lakini wako wakulima ambao wako kwa mfano kanda ya ziwa wanaenda kufuga kwenye keji, wanachukua namba kubwa ya faranga kwa mfano 50,000 hata 100,000. Hao tunawauzia wanaenda kufuga kwenye vizimba. Kwa hiyo wako wakulima tofauti tofauti, kuna makundi tofauti tofauti. Lakini ukija upande wa samaki wakubwa, soko la samaki wakubwa lipo na uhitaji ni mkubwa. Changamoto ni kwamba tu wakulima wengi hawawezi ku supply samaki kwa muda mrefu, kwa maana ya kwamba kuna mtu kwa mfano anakuja kwetu anahitaji kila mwezi tuweze kumsupply samaki tani 1. Tunaweza tukafanya hivyo kwa miezi mitatu mfululizo, lakini baada ya hapo tukawa samaki wametuishia. Kwa hiyo tunakuwa tumepoteza hilo soko. Kwa hiyo kwenye ufugaji wa samaki changamoto iliyoko ni kwamba samaki wanahitajika wengi, lakini wakulima wengi hatuwezi kusupply au kuwapa wateja wetu wanachokihitaji kwa muda mrefu.
Sawa. Je, samaki mmoja anaweza akatoa mayai mangapi?
Samaki mmoja anaweza akatoa mayai mpaka kuanzia 150 mpaka 300.
Je, kwa hapa mlipo mnawezaje kukabiliana na hali hiyo ya samaki kwamba samaki mmoja anatoa vifaranga 150? Je, eneo lenu ni kubwa sana au kuna kitu kingine ambacho mnakitumia kwa ajili ya kuhandle hiyo hali?
Kwa sisi sio changamoto, ni fursa, kwa maana ya kwamba sisi kazi yetu ni kuzalisha vifaranga, lakini vifaranga tunavyozalisha sisi tukimpelekea mkulima tunazalisha vifaranga ambavyo ni madume matupu ambao havizaliani. Ile mkulima akichukua vifaranga 1000 atakuza 1000 atavuna 1000. Lakini ikitokea mkulima akaamua kufuga vifaranga vinavyozaliana, maana yake kwake ni changamoto, maana yake wakishafika ukubwa fulani, kwa mfano baada ya miezi mitatu bwawa lake limebeba vifaranga 1000, wakianza kuzaliana, maana yake imagine kwenye samaki 1000 hata akizaliana samaki 100 na kila mmoja kila baada ya siku 10 anaweza kutoa vifaranga 300, maana yake bwawa lake litazidiwa uwezo. Lakini kwa sisi ni kazi yetu, maana sisi tunahitaji vifaranga ili tuweze kuuzia wakulima, na mbegu tunayoizalisha ni madume matupu, ambapo sio kila mkulima anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya wakulima kuwasaidia kupata hiyo mbegu ambayo haizaliani, ambayo haitawatesa baadaye.
Na kwa nini mnazalisha tu mbegu za kiume?
Kama nilivyokuambia awali kwamba samaki ukifuga majike na madume pamoja, maana yake wanazaliana kwa wingi sana. Kwa mfano hiyo samaki moja anaweza kutoa vifaranga 150 mpaka 300. Kwa hiyo mwisho wa siku bwawa lako litazidiwa. Lakini kitu kingine kinachosababisha tufuge madume matupu ni kwamba majike wanatumia nguvu zao nyingi unazowapa chakula kwa ajili ya kutengeneza mayai na reproduction activities, lakini madume wanatumia kwa ajili ya kutengeneza miili yao.
Nini maoni yako au ni nini ushauri wako kuhusiana na ufugaji wa samaki?
Maoni yangu kwamba watu tu tujitahidi tufuge samaki, maanake ukiachana na sosi nyingine za protini ambazo tunapata kutoka kwa ng'ombe, kwa nani, lakini samaki ni muhimu kwa sababu kuna uhitaji mkubwa sana. Kuna samaki wanaotumika nchini Tanzania ni wengi wanatoka nchi za jirani, Kenya au China, lakini kwa Tanzania bado ufugaji wa samaki uko chini na tuna uhitaji mkubwa. Maana samaki wanaovuliwa baharini ukichangana na wanaovuliwa maziwani hawatoshi kwa mahitaji ya Watanzania. Bado tunahitaji kwenda kuchukua samaki kutoka nje. Kwa hiyo watu tuingie kwenye ufugaji wa samaki ili tuweze kusaidia upatikanaji wa hiyo samaki.
Unaona ni kitu gani ambacho kinasababisha kwamba Tanzania tunakuwa hatujihusishi sana na masuala ya samaki mpaka kiasi cha kwamba tunaenda kuagiza nje ya nchi?
Kikubwa ni elimu tu, kwa maana kwamba kuna watu wengi wako tayari kuwekeza nguvu zao kwenye biashara tofauti tofauti, lakini bado hawajawa na imani na ufugaji wa samaki kwamba akiwekeza nguvu zake kwenye kufuga samaki, je, itamletea faida? Kwa hiyo kikubwa ni hicho tu kwamba elimu itolewe ya kutosha, pia watu wafanye ili imani iwepo kwamba ni kitu ambacho ni biashara kama biashara nyingine ambayo inaweza ikamlipa mtu akafanya na akapata faida. Nitawaelezea hatua za namna ambavyo tunaweza kupata vifaranga kwenye ufugaji wa samaki. Hatua zote namna ambavyo tunaweza kupata vifaranga na aina ya vifaranga ambayo tunazalisha. Hatua ya kwanza huwa tunaweka samaki kwenye bwawa au kwenye hapanet, sehemu ya kuwazalishia. Tunaweka majike na madume kama unavyoona hapa. Huwa pia tunawawekea vitu ambavyo ni kama nest, sehemu za kutagia. Unaweza kuweka vipande vya mabomba au viungu vyovyote. Lakini hii picha hapa inaonyesha namna ambavyo madume wanatengeneza viota ndani ya maji. Unaweza kuona viota vidogo vidogo. Hivi ni viota ambavyo madume yametengeneza kwa ajili ya majike kutagia. Kinachotokea hapa ni kwamba jike anakuja kutaga hapa kwenye kiota. Akishataga, dume anarutubisha mayai yakiwa hapa chini. Baadaye jike atachukua yale mayai atayatamia mdomoni kwa muda wa siku 10. Kwa hiyo sisi tukija, huenda siku ambayo tunaenda kukusanya mayai sisi tunaenda kila baada ya siku 10, lakini tunapokuja tunaweza kumkuta jike aliyebeba mayai ameyabeba siku 2 zilizopita, siku 8 zilizobaki ataenda kuanguliwa hatchery. Maana yake hatchery yetu inaenda kukaa na mayai zile siku zilizobaki, na yanakuwa stage tofauti tofauti kama tunavyoona. Nitawaonyesha hizo stage za mayai. Lakini kitu kingine ambacho tunakifanya kwenye namna ya kupea sasa, namna ya kupata vifaranga, tumeshazungumza kwamba tunataka ili mtu ufuge samaki ufanikiwe, unatakiwa kufuga aina moja. Kama ni madume ni madume matupu, na madume ndio yanakuwa vizuri. Kwa hiyo ili namna ya kupata madume matupu, mbegu ambayo ziko aina mbili za kupata madume matupu. Aina ya kwanza ni kutumia chakula chenye hormone, ambapo unachukua dume la kawaida ambayo ni XY na jike la kawaida ambayo ni XX, ukiwa cross unapata asilimia 50 kwa 50 majike na madume. Lakini samaki wakiwa na umri wa kati ya siku 1 mpaka 10 wanakuwa bado jinsia zao hazijajulikana. Kwa hiyo kile chakula cha hormone kina force hawa majike wawe madume. Inafanya kazi mpaka asilimia 80. Katika samaki 100 lazima samaki 20 watakuwa hawajabadilika. Lakini sisi sasa kwenye hatchery ambayo tunao sasa hivi tumeshatoka kwenye mfumo huu. Huu ulikuwa ni mfumo wa zamani, tumekuja kwenye mfumo ambao badala dume liwe na XY linakuwa na YY, ambao ni mfumo ambao uko natural kabisa. Namna ya kupata YY ni procedure nyingine nitawaelezea baadaye, lakini ukichukua ile dume ambayo ni YY ukilipea na dume ambayo ni na jike ambayo ni XX, Vifaranga wanavyopata ni 100% madume, lakini hii ni theoretical, lakini practical ni 98%. Kwa hiyo katika vifaranga ambao tunatoa mara nyingi kuna bachi ambazo zinatoka hazina majike kabisa, na wakati mwingine inatokea kuna bachi ambayo inaweza kuwa na majike wachache, lakini imefanikiwa kwa asilimia kubwa, lakini pia samaki wake wanakuwa vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa mbegu ya samaki au vifaranga wa samaki, ukishachukua vifaranga hao, maana yake wewe labda ufeli kwenye changamoto nyingine ikiwemo chakula na vitu vingine na matunzo, management, vitu kama hivyo, lakini kwenye mbegu tayari tumeshakusaidia kusuluhisha. Kwa hiyo mbegu ambayo tunazalisha ndio hii ambayo ni asilimia kubwa ni madume ambao ndio tunahitaji zaidi katika kufuga samaki. Tukiachana na hapa sasa tunakuja kwenye kuna stage za mayai. Tunapotoa mayai kule ziko stage tofauti tofauti ambao tulikuwa tunatoa mayai tunakuta kuna stage 1, mara nyingi tunakuta hatujui kama yako fertilized au not. Kuna stage 2, kuna stage 3 na stage 4. Zote hizi tunazipeleka hatchery, lakini mara nyingi stage 1 tunaitenga tofauti na hizi nyingine kwa sababu hii inaonekana hatuna uhakika nayo kwa sababu haina dalili zozote, lakini stage nyingine tayari unakuta ina mkia, ina vimacho, tayari na vi egg yolk, viembryo vipo. Kwa hiyo unajua ni kitu ambacho tayari kinakuwa. Kwa hiyo tunavipeleka hatchery, vinaenda kutotolewa kwenye, na mfumo wa hatchery ni kama unavyoona kwenye picha na kama tulivyoona kule. Na baada ya kuanguliwa hatchery tunakuja kwenye hizi tenki za kukuzia vifaranga, tunawakuza. Tenki hiyo kama unavyoiona inakaa vifaranga, ina filter hizi kwa ajili ya kuchuja maji, kwa hiyo inasaidia vifaranga kuwa wengi zaidi. Tukiachana na hapo tunakuja kwenye upande wa samaki ambao tunazalisha. Samaki mara nyingi tukizalisha, samaki anaweza katoka akiwa na gramu 350, ukimkaanga au sun dried, ukimkausha kwenye jua, gramu zinapungua, anaweza kuja mpaka kuwa gramu 250. Lakini ukifillet, maana yake ukitoa mifupa ukabakisha mnofu tu, unaweza kupata mnofu wa gramu 100. Kwa hiyo hizi size zote hizi inategemea na wewe unataka kumuuza samaki wapi. Maana yake unaweza kumuuza akiwa hivyo hivyo fresh, unaweza ukamkaanga, unaweza ukamsmoke, unaweza ukamkausha kwenye jua au ukamtoa minofu kuuza minofu. Hii ni kulingana na soko lako lilivyo. Kwa hiyo hivyo tu ni namna ya kuandaa samaki, ni ile value chain kwenye ufugaji wa samaki. Lakini kitu kingine cha umuhimu ambacho tutakizungumzia ni namna ambavyo sekta ya ufugaji wa samaki inakuwa duniani na Afrika. Worldwide, maana tukienda kwenye mataifa yaliyoendelea, ufugaji wa samaki ni mkubwa kuliko ni samaki wanaokamatwa. Maana samaki wanaokamatwa kwenye vyanzo asilia ni wachache ukilinganisha na samaki wanaofugwa. Lakini in Africa bado ufugaji wa samaki uko chini ukilinganisha na samaki ambao wanakamatwa kwenye vyanzo asilia. Lakini tunakoelekea hatuwezi kuendelea kuwa hivi kwa sababu vyanzo asilia kwa sasa vingi samaki hakuna. Maana wameshakamatwa na kutokana na uvuvi haramu na vitu kama hivyo, samaki wameisha. Wavuvi wanapoenda kuvua samaki sasa hivi hawapati. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima kwa namna yoyote ile tuhimize watu kufuga samaki. Kama hawatofuga samaki basi miaka inayokuja basi tutakuwa samaki hamna kabisa. Kwa hiyo tunahimiza watu kufuga samaki na sisi tuweze kwenda na dunia inavyoenda, kwamba ufugaji wa samaki unakuwa kuliko ni samaki wanaokamatwa kwenye vyanzo asilia vya maji. Kwa hiyo kwa ufupi ni hiyo tu.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.